Nisikilize kwa makini. Ukiweza kunisikiliza, kuna kitu ambacho utakipata ndani. Biblia inasema kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ana cheo. Tafsiri ya cheo ni kuwa na pesa na mali mbalimbali na vitu mbalimbali. Na huyu mwanamke alikuwa amebarikiwa na Mungu, lakini shida ya nafsi yake alikuwa hana mtu anayeitwa nani? Mtoto. Kwa hiyo Elisha akawa na safari ambayo anapita kila siku pale kwa mwanamke Mshunami. Tafsiri ya Mshunami sio kwamba ndio jina lake, yani ni wingi wa mali au wingi wa mazao alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inasema aliolewa na mtu mzee, yeye alikuwa bado kijana. Sasa hiyo safari Elisha akawa anapita mara kwa mara. Baba akamuona yule Elisha, akamwambia mke wake, huyu ni mtu wa Mungu mtakatifu anapita hapa, tufanyeje mke wangu? Mke akasema, tuvunje chumba kimoja cha ghorofa, tutengeneze vizuri, tuweke tiles, tuweke kila kitu ambacho kinafaa ndani. Kwa hiyo wakati atujiapo apite hapa aweze kula nini? Chakula. Kumbuka mtu wa Mungu alikuwa anapita kila siku, bali hali chakula kwake. Lakini Biblia inasema yule mama akamshurutisha Elisha aje ale chakula, lakini Elisha hakujua kwamba ameshatandikiwa sehemu ya kupumzika na kulala pamoja na protoko wake. Kwa hiyo Elisha anapita akaambiwa chumba kile tena juu ya ghorofa. Kwa hiyo Elisha kila akipita akawa ameenda kupiga kambi pale. Biblia inasema akawa analishwa pale. Siku za kufunga na kuomba zikaisha, safari akaanza arudi sasa Israeli aweze kwenda kuendesha nini ibada yake. Kwa hiyo wakati anaaga akamuita Gehazi, naomba muite Mshunami yule mama tajiri aje hapa. Akamuuliza Gehazi, tumtendee nini huyu mama? Gehazi, Biblia inasema ya kwamba Gehazi akasema kwamba hana mtoto, tumuombee Mungu aweze kupata nini mtoto. Sasa kwa sababu huyu mama alikuwa na mali nyingi na alikuwa na vijakazi wengi katika boma, kwa hiyo alikuwa ameridhika na yale ambayo alikuwa ameona. Wenda alikuwa ameomba mtoto kwa muda mrefu hakupata mtoto, lakini ilihitajika mtu wa Mungu apite amtunze. Baada ya kumtunza yule mtu wa Mungu atakapofurahi, yeye ndio atapata nini? Mtoto. Kumbuka Biblia inasema hivi, baada ya yeye kutamkiwa mtoto alimwambia Elisha, usinidanganye mtu wa Mungu, kwa sababu mimi sijasema nipate mtoto, maana nina watu wengi na mume wangu ameshakuwa kikongwe. Bwana Yesu asifiwe. Elisha hakurudia mara mbili, bali Elisha walinyanyuka na mwenzake wakaanza safari. Biblia inasema muda ule ule, siku ile ile, yule mwanamke akawa tayari ni mja mzito, lakini kulikuwa kuna roho ya manung'uniko, kwa sababu yule mama aliponung'unika katika moyo akasema, mimi sijaomba mtoto kwa Bwana, maana yake tayari ni roho ya manung'uniko. Kwa hiyo akachukua mimba, na ili Mungu kumwonyesha kwamba ana uwezo, bado yule mtoto akafikia mahali akakua, akaanza kuumwa. Biblia inasema ya kwamba akaenda mpaka shambani kufuata baba yake, maana alikuwa ni mgonjwa. Biblia inasema alipofika akaanza kusema mbele ya baba yake, kichwa kinaniuma, kichwa kinaniuma. Saa hiyo hiyo akafa yule mtoto. Baba anarudi nyumbani, anamwambia mke wake kwamba mtoto yule amekufa. Kwa hiyo wazo lilokuja ndani ya yule mama, Biblia inasema akafunga safari, akachukua kijakazi mmoja, akamwambia tandika punda, na mtoto akachukuliwa akapelekwa katika kitanda ambacho Elisha alikuwa analala. Angalia jinsi walivyokuwa wanamtunza Elisha. Hawakuingia hata chumbani kwake kuharibu. Walichowaza tu ni kumchukua mtoto tukamlaze juu ya kitanda cha nani? Cha Elisha, cha mtumishi wa Mungu. Ajapo atamkuta mtoto amekufa. Kwa Biblia inasema Mshunami mwanamke tajiri akaanza safari. Safari yake ikaanza mpaka akaenda kukuta mahali Elisha aliko. Kumbuka ni safari ya muda mrefu. Wakaenda wawili, akamwambia kijakazi, tafadhali usipunguze mwendo wa gari punda, kwa sababu miaka hiyo ndio punda alikuwa ndio gari. Kwa Biblia inasema walipofika, Elisha akamwona Mshunami kwa mbali, akamwambia Gehazi, angalia Mshunami yule pale anakuja. Kwa hiyo baada ya kufika, Biblia inasema Elisha akaongea naye kama kebei fulani hivi, akamwambia, vipi habari yako mtoto wa jambo?
Nyumbani hawajambo, maana hajui chochote. Na Biblia inasema Bwana alimficha. Kwa Mshunami wakati anafika akasema hapana, mtoto yule amekufa na mimi sijakwambia unitamkie mtoto. Ndio hivyo. Sasa zamani wakati unapandishwa cheo kuwa mtumishi wa Mungu, lazima ulikuwa unapewa kitu kama ngao, kama bakora. Kwa Elisha akachukua bakora yake akampa Gehazi, akamwambia tafadhali piga mbio mpaka mahali mtoto aliko. Alafu wakati unapita njiani ukikutana na mtu akikusalimia usimpe mkono, wala uendapo usiangalie nini? Usiangalie nyuma, maana ukiangalia nyuma muujiza umepotea. Ukikutana na mtu ukisalimia naye muujiza umefanya nini? Eti leo waganga ukienda kwake akishakuchanja, akishakuibia hela yako, anakuambia usiangalie nyuma kabisa. Ni mambo ya Biblia, wanatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia usiangalie wala usimpe mtu nini mkono. Yaani wanacheza tu na akili zetu, ni mambo ya Biblia. Mtu aliyoagiza hapa alikuwa ni Elisha mtumishi wa Mungu, akamwambia Gehazi, nenda na hii fimbo, kwa hiyo usiangalie nyuma. Lakini tafsiri ya Biblia ukiangalia, Elisha aliangalia nyuma, au huenda alikutana na mtu akasalimiana, na ndio maana alifika akailaza fimbo, haikufanya kazi. Tusidanganyane. Elisha aliangalia nyuma au alisalimiana na mtu, na ndio maana alifika, hakuna muujiza uliotokea. Akarudi akamwambia, Bwana wangu, hakuna kilichotokea. Mwanamke ameng'ang'ana na miguu ya Elisha, akasema hakika sikuachi kwa sababu sikukuambia unitamkie mwana, utahakikisha tutaenda mguu kwa mwanamke yule. Alivyokuwa shujaa, akamnyanyua Elisha, wakaenda mpaka akafika chumba ambacho Elisha alikuwa amefikia. Biblia inasema alipomwona mtoto akawatoa watu wote nje, alafu akafunga milango, akatambara mikono na miguu, akamwekea mtoto, bado mtoto hakuamka. Lakini Elisha akanyanyuka katika kile chumba, akatembea akimshukuru Mungu, akimwambia Mungu asante, maana najua lazima utamfufua mtoto. Punde kidogo akarudi akaweka tena, mtoto akapiga chafya. Nataka nikuambie kila aliyekufunga leo amekuachia. Patie Bwana makofi ya shangwe. Kwa hiyo angalia, usikatae majaribu. Kuna saa ya kujaribiwa maisha. Sasa wakati unajaribiwa, unaweza ukakata tamaa ukakuta ndio umeangusha kila kitu. Angalia mwanamke Mshunami alikuwa na pesa. Tena Biblia inasema wakati bwanake akianza kuvuna, anaweza akavuna miaka 3 mpaka 5, akivuna mali, akivuna mashamba yake. Lakini alijaribiwa kidogo tu, nusura ajikojolee. Kidogo tu amejaribiwa. Na watu wengi wakijaribiwa kidogo tu wanasema hapana, kwa sasa haiwezekani tena. Jamani, natoa sadaka hii, nafanya hivi, kwa nini Mungu anijibu? Ngoja nikuambie, iko saa ya kujaribiwa. Elisha, Biblia inasema Elisha akafika pale, yeye mwenyewe akashangaa akasema, wala Mungu hajanijulisha kwamba kuna kitu kimetokea. Maana ukisoma maandiko vizuri, anamkejeli yule mwanamke apate kitu. Vipi hamjambo?